Uwanja wa ndege.
Yesu Kristo kuta unaishi maisha haya.
Watu wengi leo wana
Yes.
Na kuna baadhi ya waumini wako hawajui hata watakula nini kesho.
Yeah.
Unafikiri atasema nini?
Nadhani atakuwa na mtazamo tofauti. Kwanza, jambo la kwanza nadhani ataamua kwanza kukaa na mimi na atataka kutumia gari yangu. Hilo jambo la kwanza usisahau. Kwa sababu Atachagua katika hizi na ataomba nimfuate airport kama anashukia airport.
atachagua katika hizi.
Watu wengi leo wanahubiri mapokeo yao. Kile mtu ambacho anahisi ndani kukisema ndicho anachokisema. Lakini walio wengi hawahubiri kutokana na tafasiri ya Biblia. Nataka nikutahadharishe mpendwa ambaye unasikiliza klipu hii, kuwa makini sana katika ulimwengu wa sasa. Biblia inasema kwamba siku za mwisho zikikaribia, manabii wa uongo watatokea, lakini pia na walimu wa uongo watatokea. Watajifanya kuwa wao ni watumishi wa kweli, kumbe ni mbwa mwitu. Nataka nikwambie, kuwa makini katika maisha yako. Unapotaka kwenda kuabudu mahali popote katika kanisa, kuwa makini. Usione miujiza mahali inafanyika, usifikiri pale Mungu yupo. Yesu alishasema kwamba watafanya miujiza mikubwa, watasema mlima huu ng'oka na utang'oka. Wataweza kufanya mambo na ishara kubwa sana. Nataka nikwambie kwamba kuwa makini sana katika ulimwengu wa sasa. Na wanahubiri habari za uongo ndio na watu wengi, lakini watu wengi hawataki ukweli, wanataka kufarijiwa. Ngoja nikwambie, lengo la Yesu kuja duniani hakupanga aje kufariji wewe. Na kwa nini binadamu hamuelewi? Haya ni mambo ambayo nikafikiria yalinipa wakati mgumu kuelewa. Mtu ukimwambia barikiwa anachapa makofi sana, lakini jana ametoa kuzini. Ukimwambia acha dhambi hataki kusikia, na ni Kristo. Anataka kusikia kwamba barikiwa, kesho utamiliki gari, kesho utamiliki nini. Haviji rahisi, haviji rahisi. Kuna msoto rohoni ambao unatakiwa uwe nao, ndo baraka za Mungu zikubariki wewe.